Madawa, Chidi, sio kitu kizuri.
Nini kilikutokea wewe?
Saa zingine unaishi maisha ambayo mtu unaona.
Mara nyingi CHIDI BENZ akifanyiwa mahojiano amekuwa anatoa kauli fulani au baadhi ya maneno ambayo yamekuwa kama yanachekesha au yanafurahisha baadhi ya wasikilizaji na watazamaji ambao huwa wanamtazama muda huo. Lakini amekuwa akitoa maneno ambayo ya kufikirika au ya kufikirisha sana, inahitaji hekima, busara na utulivu ili umuelewe CHIDI BENZ huwa anamaanisha nini, kwa sababu huwa anatoa maneno kama dhihaka, kama anatania, lakini huwa anamaanisha. Juzi kati amefanyiwa mahojiano kutoka kwenye kipindi kipya kabisa cha Clouds TV cha Shajara ambacho kinafanywa au kinasimamiwa na mama yetu, dada yetu Baby Kabai. Kwenye kipindi kile CHIDI BENZ ameongea maneno mengi sana ambayo watu wengi tulikuwa hatuyafahamu, kwa sababu ndio mara ya kwanza watu wanamshuhudia CHIDI BENZ akitoa chozi ndani ya interview. Mara nyingi amekuwa akiongea tu akichekesha, au anafikisha ujumbe wake kwa njia ya vichekesho au kwa njia ya kufurahisha, lakini for the first time CHIDI BENZ ameongea mpaka akamwaga machozi. Amesema watu wengi hawafahamu yale ambayo wanapitia, lakini wamekuwa wakimlaumu tu. Na baadhi ya vitu vilivyomuumiza au vinavyoendelea kumuumiza ni alivyokutana na swali kutoka kwa mashabiki kwamba mbona hawamuoni, yuko wapi? CHIDI BENZ akasikitika sana, akamwambia mbona nimetoa nyimbo mpya na Diamond Platnumz, ina maana nayo hamjaisikia? Hebu ingieni kwenye YouTube, iangalieni, sikilizeni, huyo ndio mimi. Lakini CHIDI BENZ amesema ameahidiwa vitu vingi sana na Diamond Platnumz. Kwanza ameanza kwa kumlalamikia au kwa kutoa tuhuma kwamba Diamond Platnumz amefanya wimbo wake kabla yeye hajaambiwa chochote, lakini watu wakawa wanaamini kabisa kwamba hata CHIDI BENZ atakapofahamu inaweza isitokee shida yoyote. Alisema amepigiwa simu kwamba njoo, ameenda. Alipofika pale akakuta watu wengi sana wapo pale. Miongoni mwa watu waliokuwepo ni tagi la Diamond Platnumz. Kwa hiyo pale akafanya ule wimbo akakuta tayari Diamond ameshapiga chorus. Kwa hiyo ikabidi tu abariki fresh, nyimbo imeenda na Diamond pale akaongea mambo mengi sana kwamba nitakusaidia kutoa nani video na vitu kama hivyo hapo. Unajua tena wasanii mara nyingi huwa ikitokeaga mizuka, mtu anaweza akaenda studio akakutana na mzuka fulani hivi akaamini fresh, mimi hapa napiga chorus yangu au napiga verse yangu, alafu mchizi akija wewe mjurishe tu. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz alifanya hivyo. Alivyosikilizishwa CHIDI BENZ akawa hana maneno, akaahidiwa vitu vingi sana kwamba wimbo upewe airtime ya kutosha, na hii ilikuwa kwenye show ya kukaribisha Wasafi Festival. Yani Wasafi Festival kabla haijaanza, uzinduzi ulienda kufanyika pale jijini Mwanza CCM Kirumba, na yakaongelewa mengi sana kwamba wimbo wa binadamu upewe airtime kubwa sana kwenye media ya Wasafi. Alafu pia Diamond Platnumz akaahidi vitu vingi kama kufanya video na vitu kama hivyo, lakini Chidi anasema hivyo vitu vyote alivyoahidiwa havikufanyika. Wimbo umepigwa siku kadhaa tu, alafu ukachana nayo, hakuwa na promotion ya vile wala hakuna video na wala afikiri kama anaweza akatolewa video kama hivyo. Kwa hiyo Chidi amekuwa akilalamika kutokana na hali yake, kwa sababu tunafahamu CHIDI BENZ mara kadhaa amekuwa akiingia kwenye uraibu wa kutumia madawa ya kulevya. Hata anapofanyiwa ma counseling, watu wanapompambania atoke, anatoka, baadaye tena anarudi. Kwa hiyo anapoona mtu kama ameenda kumshika mkono huwa anapata faraja sana. Kwa hiyo ameona mbona kama nimekuja kupewa hope ambayo haipo. Ameongea maneno mengi sana. Kama umefuatilia ile interview utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Lakini watu wengi wamekuwa wakimshukia lawama sana, Chidi acha hayo mambo, usitumie. Wengine wakiwa wakimtetea kwamba bana, mtu anapoingia kwenye vitu kama hivyo huwa hawezi kutoka kiurahisi. Umeona, umejifunza nini kupitia interview ambayo amefanya CHIDI BENZ, maneno ambayo ameongea, kwa sababu mwisho wa siku ameenda kuonesha mpaka mahali anapoishi CHIDI BENZ. Sisi tunamwombea brother yetu atoke kwenye ile changamoto arudi tena, kwa sababu tunaamini katika kipaji chake. Chidi ana kipaji kikubwa sana kiasi kwamba kikisimamiwa vizuri inaweza kikamsaidia. Okay, hii ni VIP Media. Asante nyie ambao wote mmesubscribe. Kama bado, gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe afu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Thank you.